Of the matter, hiyo hospitali ilikuwa imepeanwa over 100 years ago. Ilikuwa war memorial ya kutreat ma veterans na hivyo. Na mimi sina shida. But after term yao ya hiyo miaka walipewa lease iliisha, walienda wakaforge documents wakaendelea na hospitali.
Serikali ya kaunti ya Nakuru ilichukua usimamizi wa hospitali hiyo mwezi uliopita, ila mahakama moja jijini Nakuru ikaamua kampuni hiyo binafsi kuchukua usukani wiki jana. Kihika amesema kuwa serikali ya kaunti itafanya juhudi kuhakikisha hospitali hiyo imerejeshwa kuwa mali ya umma.
Lakini walirudi kotini despite all that, na wakaambiwa kwanza wachukue. Hakuna shida, tuko kotini. So hii tutapigana. Kama ni pesa tutaongezea in our legal department so that mali ya umma tuweze kupigana na hawa wakora wanajaribu kuchukua mali ya umma. Tukimbie pia kotini.
Sasa itakuwaje watu watano ndio wanataka kujifanya ndio wakubwa? Vile tulifukuza watu wa pombe Thayo, hivyo ndivyo tutawafanya.
Haya yanajiri siku mbili baada ya mfanyabiashara mmoja kusema kuwa anamiliki ardhi ambayo hapo awali ilitumika kama kituo cha kuabiri mabasi Nakuru. Gavana Kihika pia alitangaza kuwa baadhi ya vipande vya ardhi vya kutoa huduma kwa umma vimo katika hatari ya kunyakuliwa.
Juzi pale Nakuru town inaitwa kwa Jack, matatu zilikuwa zimewekwa hapo. Nilipoingia nikarudisha matatu town, lakini hiyo ardhi ni ardhi ya kaunti. Sasa nimeona ka clip kakikimbia, sijui mzee mwingine anajifanya hapo ati ni yake, yake wapi na hana title, title ni ya kaunti. Na mali ya umma itarudi kwa umma. Cause many times nataka kuwajengea hospitali na kuta shamba imegrabiwa. Unakuja ile streams zinatupea maji, watu wamegrab a riparian land.
Ken Gachuhi, KTN News.
Mwakilishi kike wa kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala amemsuta vikali kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kutokana na tishio lake.